Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo katika kipindi chetu cha Kum fa Andhir tutaangalia aya mbili, aya ambazo kwamba zinapatikana katika Qur'ani, na aya hizo ni kama ujumbe ambao kwamba alipelekewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza imesema Kul in kuntum tuhibbuna Allah, sema e Muhammad, kuambia watu ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum, na atakusameheni dhunubakum, madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo aya hii Nabii Muhammad kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliona kabisa kuna watu wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala lakini hawamfuati Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo akashusha aya hii kama ujumbe kuambia watu kama kweli nyinyi watu mnampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mnamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba yupo na anawaona, basi mfuateni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa huko kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atakusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Aya nyingine ikasema laqad aya nyingine ikasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho kwamba au na kile ambacho kwamba alichokuja nacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, kichukueni nyinyi ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho kwamba alichokukatazeni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiacheni. Wattaqullah, na muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, shadidul iqab, ni mkali wa adhabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuyafuate na tuyatui yale ambayo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo na ametuamrisha tuyafanye mambo hayo. Mambo yanafahamika, lakini yale ambayo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiyafanye, basi tuyaache mambo hayo na tumuogope wote, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa adhabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.